Hizi ukipita nchini Tanzania, msemo unaotrend mitandao ya kijamii ni moja ya kauli aliyoizungumza rais au rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji, inayosema kwamba pesa iko benki. Wengi wameanza kutengenezea mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tuko hapa kuzijadili kauli za tajiri na ahadi ambazo wameziweka. Huu ni mwaka wa tano tajiri akizungumzia neno hili, ili mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa na hoji vitu mbalimbali, na sisi Data Sports tuko hapa kuyadiskasi kwa kina moja ya kauli za tajiri au rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim, lakini kwanza nikupe tu taarifa njema nyingine. Yasi kushirikiana na Data Sports tunakuletea luta safi za 5G ambazo zinapatikana hapa hapo ofisini kwetu. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari zinazopitishwa hapo uweze kujipatia 5G kwa 250,000. Huwezi kukosa taarifa kama hizi zinazoendelea mtandaoni, kuendelea kupata trending matamasha yote mawili. Ili ukiweza kuyapata lazima uwe na internet ilo bora yenye kasi ya hali ya juu. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa, lakini Bwana Hassan, wanasema kwamba hakuna tatizo ambalo limekosa solution ya maabara mbalimbali kupitia kwa wanasayansi wakubwa duniani, baada ya kuona kwamba kuna tatizo la watu kukwamakwama wakiwa na peruzi mtandaoni, wakaamua tulete internet yenye kasi ya 5G ambayo ni Yas, ambayo ni solution ya tatizo la watu kukosa internet yenye kasi.
Solution ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba ukizungumzia Yas ni solution ambayo imetoka maabara ili kuja kutibu tatizo la watu kukosa internet yenye kasi na kufanya waperuzi vizuri.
Kazi hapo hapo kwamba solution la kutibu matatizo ya kimtandao basi ni Yasi. Tena usiseme Yasi, sema ruta za Yasi za 5G na ziko hapa hapa Data Sports, namba zinapitishwa hapo. Wasiliana ili uweze kujipatia kitu kilicho bora kuanza kuperuzi mitandaoni. Tuanze na kauli moja ambayo ina trend mtandaoni. Huwezi kuiona hiyo kauli kama huna internet, tena sio internet lakini uwe na 5G ya tajiri wa klabu ya Simba ambayo ilikuwa ni kwenye kilele cha Simba Day cha Agosti 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, ikiwa ni siku maalum ya klabu ya Simba kutimiza miaka 90 tangu kuwa imeanzishwa mwaka 1936. Lakini moja ya kauli ambayo ina trend ni pesa ziko benki, na zile ahadi ambazo tumekuwa tukizoea kwamba atajenga uwanja, atajenga vyumba. Imekuwa ni kama utaratibu wa tajiri kuzungumza, lakini inapokuja swala la kufanya vitendo kumekuwa kuna mashaka. Linapokuja swala la kadi za wanachama binafsi, alizungumza mbele ya hadhara akisema kuwa ndani ya Simba kuna anayeendelea kukwamisha huo mchakato wa kutengeneza kadi au kuajiri au kusajili wanachama wapya. Lakini mwanzoni naweza nikajaribu kuwakumbusha kuwa mwaka jana klabu ya Simba mwezi tena mwaka huu huu klabu ya Simba walikaa akiwepo Christus Magoli, akiwepo mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama mzee wetu Murtaza, walikaa wakatuambia kuwa uzinduzi wa kadi ya kwanza mwanachama utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 3. Kumbukumbu zangu viko vizuri na tarehe, lakini mpaka inafika tarehe yenyewe hapa kupatikana majibu wala hatukuona kadi ya wanachama ambayo hii leo tangu 2016 tunavyozungumza hadi leo hawajawahi kusajili wanachama wapya. Tuanze na kauli moja moja. Bakari Kasim, swali kinachokwamisha mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba wakati BMT tayari walishatoa faino, washawapa nini katiba nyingine na wamesema wameanza kuitumia. Kwa nini kunakuwa na controversy kwenye klabu ya Simba? Tukianzia swala la wanachama, tuje tumalizie na swala la pesa iko benki.
Ya tukianzia kwa upande wa wanachama, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wanajua kabisa kwamba tatizo lipo wapi, lakini kila mmoja anaogopa kulitaja tatizo. Badala yake wamekuwa wakitafuta mbuzi wa kafara ili kuweza kumtupia mzigo wa lawama, na bila kuficha ficha, mara nyingi mambo yanavyoenda ndivyo sivyo, huwa wanasema Murtaza Mangungu hatoshi. Aliya kwamba Murtaza Mangungu amekuwa hashughuliki na hivyo vitu kwa kiasi kikubwa sana. Kila taarifa ambayo amekuwa akitoa mara nyingi imekuwa ikikutana na ukosoaji pamoja na watu wengi kutokubaliana naye kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye ishu ya wanachama wa klabu ya Simba, hivi karibuni walimtambulisha mkurugenzi wa wanachama kwa upande wa mashabiki ambaye naye sijajua baada ya kutambulishwa ameshaanza majukumu rasmi au hajaanza, kwa maana hatuoni hatua yoyote ikifanyika. Bado wanachama wale wale wa zamani, hakuna wanachama wapya wanaosajiliwa. Sasa tajiri anapotoka front, anaposema kwamba kuna watu wanamkwamisha, ni kama anajipiga risasi ya mguuni mwenyewe, kwa sababu sio mara ya kwanza kusema hivyo. Kila kwenye tamasha la Simba Day anapopata nafasi ya kuongea amekuwa akisema hivyo. Sasa ni Kama watu wanabaki njia panda kwamba wewe mtu ambaye una kauli kwenye klabu, mtu ambaye unateua bodi ya wakurugenzi kwa upande wa Simba, mtu ambaye hivi sasa ni rais wa heshima, kwa nini unakuja front unasema haya na kila mwaka anajirudia? Kwa nini mmeshindwa kulitibu tatizo ambalo lipo, mkaja na solution mbele ya watu, badala yake kila siku mnarudia tatizo moja? Kwa upande wa wanachama, safu za uongozi wa Simba zijiangalie, wanasajili vipi wanachama wapya, na sio wanachama wapya tu, unawasajili kidigitali kwa njia ya kielektroniki.
Unawasajili kwa njia, na ndivyo alivyotuambia klabu ya Simba kwamba mfumo utazingatiwa na watu watawasajili kwa namna hiyo, lakini mpaka sasa majibu hayajapatikana. Hilo nalo ni swali jingine ambalo linaendelea kutuacha. Moja ya kauli nyingine ambayo ametoa ni hizi ahadi za tajiri ambazo amekuwa nazo msimu hadi msimu, tunavyozungumza hadi sasa hazijatekelezwa na zilizotekelezwa ni chache mno ukitazama kutokana na kila ambacho amekuwa akikizungumza mara kwa mara. Amekuwa akizungumza kwa nimewekeza fedha fulani ndani ya klabu ya Simba, lakini watu wakija kuuliza wakaangalia thamani wanaona kama kuna vitu haviendi sawa. Alikuja mdhabuni wa jezi Jayrutty, tumeanza kuona baadhi ya ahadi zake ambazo ameziweka kwenye kipengele cha mkataba wa miaka 5, aliweza kuweka ahadi 10, lakini kadri la siku zinavyozidi anaendelea kutekeleza zile ahadi. Kumekuwa kuna maswala hapa katikati kuhusu hizi ahadi za tajiri, nitawajengea uwanja, nitawajengea chumba cha matibabu. Hivi vinakuwa ni propaganda kwenye mpira au vinakuwa na uhalisia ambapo tumekuwa tukimezoea kuyaona upande wa Simba?
Ya, kuna kauli moja inasema kwamba uongo unakuwa mbaya zaidi pale ambapo hata mtu anayesema uongo anaamini anaongea ukweli. Umeelewa maana yangu? Kwamba uongo unakuwa mbaya zaidi hata wakati ambao yule mtu anayesema uongo anaamini ndani ya nafsi yake kwamba anaongea ukweli. Ukirudia sakata na ahadi za Mohamed Dewji Mo bila kumkosea heshima kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Simba, lakini kuna namna amekuwa hawatendei haki mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Kwa maana hii hapa, msimu wa mwaka 2021 kwenda 22 alikuwa Marekani kule, alipiga picha akiwa na kampuni moja inaitwa Yos Development Project ambayo inadili na mambo ya boxing haya. Akasema kwamba wamesign contract ambayo inaweza ikasaidia kuipush Simba kwa namna moja au nyingine. Imetumika nembo ya Simba mule ndani, kwa maana wanaweza wakasaidiana kwenye mambo mbalimbali, kwenye kupushi kwa maendeleo ya Simba kiujumla, lakini hakuna kitu chochote kilichoendelea baada ya pale. Kama itoshi, alienda kwenye makao makuu ya Juventus pale Italia, Turin, akapiga picha tena akasema Juventus na Simba kupitia mwekezaji Mohamed Dewji Mo wamekubaliana kuwezeshana kwenye nyanja mbalimbali za kimpira, lakini baada ya ile picha kwamba hakuna chochote kinachoendelea, ni kama ajenda ambazo zinakuwa setting. Kwenye Simba Day ya mwaka huu 2026 amesimama tena amesema kwamba yeye Mohamed Dewji Mo wamefikia makubaliano rasmi na klabu ya Stuttgart ya nchini Ujerumani washiriki Bundesliga kwamba watasaidiana na Simba kwenye mambo mbalimbali. Sasa ukirudi nyuma unaona ashie kusema hivi mara mbili, lakini hakuna jambo lolote ambalo limetokea. Hii anasema mara tatu. Je, hii ina afya gani kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba? Kwa nini ahadi nyingi hazitekelezeki? Amesema pia kwamba kuna zaidi ya bilioni 30 ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya usajili na vitu vingi kuvifanya ndani ya Simba. Lakini hapo hapo nyuma kuna bilioni 20 ambayo iliingizwa kwenye klabu, ipo wapi? Receipt zipo wapi? Wakati nyuma yake tulisikia kwamba alipelekewa invoice ya kuingiza bilioni 5 hizi lili na usajili, akagoma akasema kwamba hizi pesa ziandikwe kama deni, mimi sizitoi bure. Kwa hiyo ukiifuatilia Simba kuna huo mkanganyiko ambao unauona kwamba haujui nani anasema kweli, haujui nani anasema uongo, kwa sababu kila mmoja yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Leo hii Mo alishia kusema kwamba klabu ya Simba inamtia hasara, lakini je, kwa nini hujatuambia faida ambazo zinakupatia? Je, yule ni mwekezaji, yule ni mfanyabiashara, anaweza kukaa sehemu ambayo inampa hasara, anaweza kaa sehemu ambazo biashara zake haziendi. Kwa hiyo lazima kama mashabiki wa Simba wawe aware kwamba wanakabiliana na mtu wa namna gani. Kwa bahati mbaya, tukiwa tuongee ukweli bila kusitasita, baadhi ya influencer wa Simba, wale mashabiki ambao wana nguvu ya ushawishi, mara nyingi wamekuwa wakitumika kupushi ajenda za hawa viongozi, kitu ambacho kitakuwa na afya kwa shabiki lakini hakina afya kwa upande wa klabu. Kwa hiyo ukizungumzia ahadi za Mohamed Dewji Mo, alishasema kwamba kutajengwa jimu ya kisasa, uwanja wa Bunju utajengwa. Kwa hiyo unaona ni ahadi ambazo kila mwaka zinakuja na visingizio vipya, hauoni utekelezaji wake. Mwisho wa siku unakuta kwamba Simba anaweza kaenda msimu mwingine na hakuna ahadi yote ambayo inaweza ikatekelezwa. Kwa hiyo ni kama unawaongopea wana Simba, watu ambao wameamua kuipenda Simba jinsi ilivyo kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Kitu ambacho mashabiki wa Simba wanapaswa kwenda kwenye mkutano mkuu na uchaguzi mkuu kumuuliza Mohamed Dewji Mo, kumwambia kwamba Ulishawahi kusema kwamba Simba umeinunua ni kitu cha thamani, tuoneshe document, kitu ambacho Murtaza Mangungu aliwahi kuongea kwamba kuna watu walitaka kusaini mpaka document za kuinunua Simba. Hii imekaaje? Kwa nini upande ambao una asilimia 49 unakuwa na nguvu kuliko upande ambao una asilimia 51? Hii imekaaje kitaalamu? So yani ukizungumza Simba kwa ujumla ina matatizo mengi mengi na mengi ambao hujui kwamba uanzie wapi uende wapi, na hii inasababisha kwamba hata baadhi ya staff wa Simba kuingia kwenye mgogoro. Leo unasikia kwamba Murtaza Mangungu hana maelewano mazuri na Crescentius Magori. Inafika hatua mpaka unaona ile body language zao zilikuwa zina sound hivyo. Leo hii unasikia kwamba mara hawamtaki mtu ambaye alikuwa mjumbe na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, mwana Try Again ambaye wanaamini kwamba anawahujumu. Kwa hiyo ukisikiza Simba wenyewe kwa wenyewe hakuna umoja, kwa timu inashindwa kuseto pamoja na kuongea lugha moja. Kwa hiyo ukizungumza Simba ina matatizo kwenye maeneo mengi sana. Nini kifanyike? Maanake kwenye solution Simba warudi kwenye katiba mpya ambayo imesajiliwa na baraza la BMT chini ya msajili, kwamba waangalie katiba inataka nini, zeni waweke watu ambao watakuwa na maslahi mapana kwa ajili ya Simba na sio mtu binafsi. Mtu ambaye atakaa pale kuhakikisha Simba inarudi kwenye ubora wake, kuhakikisha Simba inarudi kwenye level ya kiushindani, kuhakikisha Simba inapata mapato ambayo yanaenda kuinufaisha timu kuweza kusajili wachezaji bora. Leo hii unaisikia kampeni ya kwamba nunua jezi ili tupate pesa ya kumsajili X-Factor, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu unauza jezi, lakini timu haikupaswa kufika huko, ilipaswa iwe na budget ambayo ingetosha kwenda kumnunua X Factor. Sasa hapo hapo njoo unganishe doti. Mo amesema kwamba ametenga zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya usajili. Sasa kwa nini mashabiki wahangaike tena kuchanga kumleta X Factor? Kwa hiyo ni kama uongozi wenyewe hauna communication sahihi, kwamba hakuna taarifa sahihi. Leo hii unasikia Simba kwamba kwenye peji ya club official mwenyekiti kwa upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba anaandika andiko la kumpinga mwenyekiti kwa upande wa wanachama. Unajiuliza, je, peji inamilikiwa na watu ambao wana asilimia chache kwenye klabu? Kati kimsingi peji ilibidi kwa upande wa mwenyekiti, upande wa mashabiki, kwa sababu unaona nini, wana hisa nyingi na wana hiyo nguvu na mandate na zile authority kwenda kuiongoza klabu. Kwa hiyo ukizungumza Simba ni kama bahari ambayo ina kila ina uchafu, au juu usafi wake upo wapi? So kwa Mohamed Dewji Mo nadhani ajitafakari kauli zake ndani ya Simba na amue kufanya kile ambacho alikifanya miaka 4 nyuma, ambapo tuliona Simba ilikuwa kwenye ubora, Simba ambayo ilikuwa inasajili nyota wengi, Simba ambayo ilikuwa na umoja ndani na nje ya kiwanja, ilikuwa inapata matokeo dhidi ya mpinzani yoyote yule. Lakini kama wakiendelea hivi na hii migogoro, kama wasipotatua changamoto zao pamoja, tunaweza tukashuhudia anguko ambalo limewahi kuvikumba vilabu kadhaa. Leo hii ukizungumzia Zamalek, ilikuwa ni timu tishio barani Afrika, lakini kupitia kukosa umoja timu imeenda imeporomoka. Kwa Simba waangalie wanakosea wapi ili waweze kusolve matatizo yao, warudi kwenye ubora wao na waongee lugha moja.
Wanabidi warudi kwenye kauli moja moja. Msanii aliwahi kuimba hapa nchini Tanzania kwamba tutamfunga yoyote atakayekaa mbele. Kipindi cha Simba ya asali na maziwa, kipindi hicho ulikuwezi kumwambia mtu chochote Simba, huwezi kumgusa tajiri wala Simba haikuwa na upande. Lakini kwa sasa vitu kama havieleweki. Moja ambacho ni ahadi za tajiri ambazo zimekuwa zikizungumzwa mara kwa mara. Sasa kingine ambacho kimeingia ndani ya klabu ya Simba, kumeanza kuwa kuna wanagombaniana madaraka, nane awe na sauti kubwa. Kuna upande wa Jayrutty naye ana nafasi kubwa, ukimzungumzia tajiri huyu ni mzabuni wa jezi, lakini kuna mwekezaji ambaye ni rais wa heshima Mo Dewji, lakini kuna upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama mzee wetu Mangungu, lakini yupo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Crescentius Magori, naye hapa zimekuwa pande mbili, lakini kuna muda wakikutana wanatupa picha ya wazi kwamba wako vizuri, wakiwa pamoja kwenye vyombo vya habari, wawili kwa wakati mmoja, wakisimama kwa pamoja wanatuambia wako vizuri, lakini wakitoka pembeni, huyu ataandika hichi, ataandika hichi, kama alivyoweza kuelezea Bakari Kasim. Bakari, naweza tukamaliza hivi maneno yako ya kumalizia kwa upande wa klabu ya Simba kuhusu hichi ambacho kinakuwa kinaendelea, huyu anamkataa mwenzake, baadaye wanatoa barua kwa pamoja kwamba tumeyafunika. Suluhisho la matatizo ni kuyafunika au kuyatafutia solution?
Ya ukisema uyafunike ni kama uchafu tu. Uchafu ukiufunika kwamba unaweza leo ukawa salama dhidi ya huo uchafu, lakini ukishaoza harufu itayotoka itakuwa changamoto tena. Uchafu ni kuuzoa na kuutupa mbali na mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo kwa Simba nadhani kwamba kuna viongozi ambao wamehudumu Simba muda mrefu, na Simba imeonekana inahitaji mawazo mapya, inahitaji damu mpya.
Mpya.
Nitakuelekeza kuhusu Young Africans mpaka kufika hapa walipokuwa. Yanga ambayo ilikuwa na viongozi wengi ambao wamedumu, lakini wakaona kwamba sasa hivi tunahitaji sura mpya ambayo zitakuja kuleta mawazo mapya na wenye njaa kufanikiwa kuweza kuibadilisha Yanga. Anaingia Engineer Hersi, anaitwa kina Al Shaban kama kwenye digital, anaitwa kina Privadinho, huko analeta kina Jimmy Kindoki kwa upande wa wanachama, analeta mkurugenzi wa ufundi kwa upande wa klabu, ndugu yangu official, jina lake limetoka ni tu official umo. So ni watu ambao wana njaa mafanikio na wanahitaji kuandika majina yao kwenye klabu. Leo hii Simba ni kama badilishana nafasi. Barbara Gonzalez, Try Again, Magori, CPA Isa Masudi, Asha Baraka, Mohamed Dewji. Yaani unaambiwa kwamba ni share yule yule, ni kanzu tofauti.
Kazi tofauti
Ni kwamba huyu anatoka huku, anatoka huku. Try Again ambaye alionekana hafai kwenye bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ameonekana anafaa kwa upande wa wanachama wa klabu ya Simba.
ya Simba.
Yaani kama kwamba tu mtu anabadilisha jina lakini yeye ni yule yule. Kwa klabu ya Simba inahitaji watu wapya, watu kuja na mawazo mapya, kuja kuhakikisha Simba inarudi kwenye level za kiushindani, na sio watu wapya tu, watu ambao watakuja kwa maslahi mapana ya Simba, watu ambao watakuja wakiwa na slogan moja tu kwamba Simba nguvu moja, watu ambao watakuja kuhakikisha Simba inasimama tena na kuishi kwa vitendo slogan yao. Lakini kama hata katiba mpya ikiwekwa, hata migogoro ikiisha, kama zitaendelea kusalia sura hizi hizi kwenye safu za uongozi, hayawezi kuisha migogoro ndani ya Simba, kwa sababu hawa ni fahari wawili wanaojaribu kuishi kwenye zizi moja.
Namaliza na kauli moja ya Bakari Kasim kuwa uchafu ukiufunika utakusevu kwa leo au kesho, lakini baada ya muda ule uchafu ukioza utanuka. Sasa ndo kilichofanyika, walikuwa na matatizo wakasema yote tunayafunika, tunasimama kitu kimoja. Sasa je, kama tumesimama alafu tumefunika funika yale mengine tulioyafunika, siku ya kiamka tunafanyaje? Hicho ndo ambacho kipo ndani ya klabu ya Simba. Solution la Bakari Kasim amesema kuwa kinachotakiwa safu ibadilike, uongozi wa klabu ya Simba wanabidi wapishe waweke vijana ambao wana maslahi au na manufaa na klabu, sio maslahi ya mtu na mtu, na fahari wawili hawezi kukaa zizi moja, huwezi ukawa na watu wana vyeo viwili ndani ya klabu ya Simba. Tulikuwa tunaiangaza kauli au ahadi za tajiri na rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba, lakini moja ya kibwagizo au ni kitu kinachotrendi mtandaoni ni pale aliposema kuwa pesa iko mtandaoni ya nambari, iko benki, sio mtandaoni, pesa ya kumsajili nambari 6 iko benki, ambayo hiyo ndo trending ya sasa. Mimi ni Hassan Salam, niko naye Bakari Kasim nyuma ya kamera, si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa.